Kupitia semina hizi naona watu wa Swaswa na hata wale wengine ambao sio wa hapa, naona wanabarikiwa na wanabadilika kiimani. Kumekuwa na mabadiliko makubwa ya kiroho tangia semina iliyopita mpaka sasa. Nimeona kwa baadhi ya watu ambao pia walikuwa wamerudi nyuma kiimani, kiroho, naona jinsi wanavyoendelea kufunguliwa taratibu. Kumbe hii semina inafanya kazi. Nimeona matokeo yake ya nje na ya ndani, ya kiroho na ya kimwili pia kwa watu wengi ambao wameshiriki semina hii. Naamini ya kwamba hata kwa hizi siku tatu tena zitaendelea kuleta matokeo chanya ya kiroho na ya kimwili. Na kwa vile zoezi hili litakuwa linafanyika kila mwisho wa mwezi, naamini tutakapofika mwishoni mwa mwaka huu, watu wengi wanaoshiriki semina hii watakuwa wamekomaa kiimani na kutekeleza yale ambayo Mungu mwenyewe ametuagiza, Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha, maandiko matakatifu yanayotuelekeza kwa mioyo yao yote. Nasema hivyo, nimeona mabadiliko ya kiroho, kiimani kwa ujumla. Nimeshatembelea jumuiya kadhaa tangia mwezi huu umeanza, na ninaona tu mioyoni mwa watu wale waliokuwa wanashiriki semina hii kiaminifu, utaona jinsi gani ambavyo wamebadilika na mioyo yao inaonekana inamuelekea Mungu zaidi kuliko malimwengu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Basi kwa kusema hayo, basi nichukue nafasi kumshukuru Mwalimu Bhoke, William Bhoke. Semina hizi zinazaa matunda, na kama nilivyosema nimekwisha yaona na tutaendelea kuyaona. Kwa wale ambao wanashika yale yanayofundishwa na kuyafanyia kazi, kuyaishi kwa matendo. Kumbe basi nimshukuru sana Mwalimu William Bhoke kwa semina hii ya siku tatu. Tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele.
Nimeanza kupata wasiwasi kwamba baada ya miezi michache ijayo kanisa litakuwa halitoshi kabisa. Nimeanza kuingia na huo wasiwasi, lakini naamini kwamba Yesu wa Ekaristi hatatuangusha. Kama mmekuwa makini wakati wa maombi, takuwa tulikuwa tunasali tukiomba nguvu ya misa, ile nguvu inayobadili mkate na divai kuwa damu ya Yesu. Havibadiliki bila nguvu. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo hatuioni lakini ipo kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndo tulikuwa tunaomba. Unaposikia kwamba mtu fulani ana nguvu, haziji hivi hivi. Kwa hiyo ina maana unaomba nguvu ya misa hii iwe nguvu yako kiroho na kimwili. Kwa hiyo ndo maana mtu anaweza akakujaribu akarudi nyuma akasema, yule ana nguvu zisizo za kawaida. Kumbe umemkopa Yesu wa Ekaristi nguvu akakupa. Hongereni sana. Mwezi wa 9 tena tutaendelea na semina siku tatu na tutahitimisha tena kwa misa. Kwa wale ambao tumeanza kuombea mwaka unaokuja wa 2026, haya mambo ni kujipanga. Tulisema tutakuwa na mafungo yetu ya siku 100. Na watu wameanza siku 100 zote unafunga nini? Kwa wale ambao wako kwenye lile group letu, basi tutaanza huo mfungo tarehe 1, ila tutakuwa tufunge tu Jumamosi na Jumapili. Lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa walau tutakuwa tuna huo mfungo wa masaa 12. Lakini tutakuwa tunapeana updates huko kwenye huo mfungo. Kwa hiyo walau moja ya sharti ni kwamba kila siku tusali rozari ya Mama Bikira Maria asubuhi na jioni. Kwa wale ambao wana changamoto za kiafya wanaweza wakawa sema tunatamani kufunga lakini hatuwezi kufunga.
Tutawekeana utaratibu kama mnaweza mkasali rozari mara 10 kwa siku. Tukubaliane kabisa kwamba mimi na vidonda vya tumbo siwezi kufunga, lakini kufunga kwako tunakubadili usali rozari mara 10 kwa siku. Manake Salamu Maria 500 na guna. Kwa hiyo kwa wale ambao tunaweza, tutakuwa na huo utaratibu wa rawa asubuhi rozari na usiku rozari ya siku husika. Kama ni matendo ya uchungu, matendo ya furaha, tunafata hiyo siku husika asubuhi na jioni. Nampa tu mama dakika 15 mpaka 20 asubuhi, na jioni pia unampa hizo dakika, lakini hapo katikati tunakuwa na mtembeo fulani. Ni washukuru wale ambao sio wa parokia ya Swaswa, naona mpo, natambua uwepo wenu. Pengine mngesimama pia baba paroko awaone wale ambao wametoka parokia jirani.
Tuwapongeze kwa makofi mengi. Hongereni sana na karibuni sana.
Kwa hiyo karibuni na endeleeni kukuja, na taarifa tutakuwa tunazipata kwenye grupu. Kwa hiyo nitaomba kama huko kwenye ile grupu la waombaji wa mwisho wa mwezi Dodoma, kaka Helman yupo. Baada ya misa, kaka usimame wakuone baada ya misa. Kama mtu anataka kujoin hilo grupu akufate, akupe namba, utamlinki. Kwa hiyo kaka Helman yupo. Kwa hiyo ukihitaji kuingia utamuona huyo kaka Helman, atakuadi kwenye hilo group. Otherwise mwezi wa 9 utakuwa mwema sana kwako na kwangu na kwa familia yako na kwa kazi yako, wala usi. Baada ya kusema hayo, natoa shukurani za dhati kwenu na kwa wote. Lile somo letu tunaomba tutalifanya mwisho wa mwezi ujao, lile la chumvi ya baraka. Leo nimesahau sahau mpaka siku zimeisha. Lakini walinikumbusha, katibu alinikumbusha, basi nimejikuta siku zinaisha. Lakini tukianza mwisho wa mwezi ujao tutapata taarifa mapema kwamba itakuwa ni siku gani na siku gani tutananili. Mungu awabariki. Tunatamani Swaswa siku moja kusiwe na parking ya kutosha. Na naamini kabisa inaonekana haujapoteza muda, umeongeza kitu cha ziada, kwa sababu ulichoomba leo ambaye hakuja hajui. Ndio maana ukiangalia tulikuwa tunaomba kwa mkakati. Naomba hapo, naomba hapo, naomba hapa, naomba kwa akili, sio tu kwa sababu naomba, unaomba kimkakati na kiroho. Na tunamshukuru kwamba Yesu wa Ekaristi ameshuhudia mwenyewe kwa kumwaga damu yake takatifu. Kwa hiyo miguu yetu, akili zetu na kila kitu, damu ya Yesu itatulinda. Asanteni sana, nawatakia usiku mwema na mwanzo mpya na mwisho mpya wa mwezi wa 8 na mwanzo mpya wa mwezi wa 9. Baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi na familia zenu na kazi zenu. Asanteni sana.